Okay guys, welcome to my channel. Lengo la hii channel ni ku provide analysis only analysis na education. Najua kwenye analysis watu wanajifunza. Yeah. Na pia nimeamua nianzishe hii channel ikiwa ni njia mojawapo ya ku keep track of my progress kwenye forex. Yeah, by the way, I know how to trade forex. So let's get it. Natumia simu kwa sababu my laptop mic yake naona ipo vizuri, inazingua zingua kwa voice na kuwa quality yake mbovu. Pia kompyuta yangu nayo mic yake, maana natumia external mic, mic yake imesumbua, kwa hiyo nimeagiza nje, package hapa itachukua wiki 4 mwezi. Yeah, kwa sasa natumia tu simu. That's it. Natumia TradingView kufanyia analysis. Natumia MetaTrader 4 na 5 ku execute my trades. Natumia my FX book kuangalia news zinazotokea kwa siku au news za wiki in general, like unavyoona hapa news za jana, unaona leo, kesho inaonyesha kitatokea nini, this week inaonyesha and so forth. It's a very cool app. Na FX hours naitumia kuangalia masaa. Japokuwa najua sessions zinafunguka muda gani, lakini kuambia tu watu kwa especially newbies. Hii app ni nzuri kuangalia muda gani session ipo on, muda gani au session zipi zipo on, zipi zimefungwa. Kama sasa hivi tunaona New York inaelekea kwenye ipo on, London ipo on, Frankfurt iko on. Na inaonyesha muda ambaye muda uliobaki hiyo session kufunga. Yeah, na sessions ambazo haziko on kama hizi Sydney and Tokyo bado haziko on. Yeah, na nayo ni app nzuri especially kwa newbie. Yeah, is bitcoin.com ni wallet ya my bitcoins, ecoin stats naitumia kuangalia mambo ya crypto. Kitu ambacho sitaki kuongelea kwa sasa, labda baadaye later kwenye hii channel. Natumia TradingView kufanya analysis. Ni wengi nadhani mnaijua, ni very free cool application ya kufanyia analysis, ina features nzuri nyingi. Okay, pairs zinazo trade ni EURAUD, NAS 100 na sasa hivi nimeiongeza silver. Kuna mwanangu aliniambia silver ipo sexy na nini, kwa hiyo nimeiongeza na check silver. Japo silver si trade my real accounts, na trade kwenye demo ili kupata experience nayo zaidi. NAS 100 na trade kwa sababu ina respect vizuri sana price action. Na pia EURAUD the same ina respect sana price action. Pia zina liquidity kubwa kwa sababu ni pair chache, kwa hiyo nitahitaji pairs zenye liquidity kubwa. Pia zina provide opportunity more frequently, haikuachi hivi hivi wiki nzima haijakupa kitu. It's not true, japokuwa inaweza ikatokea lakini mara chache sana. That's why nazipenda hizo pair. I don't fuck with gold, trade gold kabisa. Gold ni haijawahi kuniacha salama man. Ina mamikuki mamishale kibao. Kwa bila kupoteza muda twende kwenye analysis moja kwa moja. Nataka hizi video ziwe fupi, 5-6 minutes maximum 10. Okay, let's go. Okay, tuende kwenye chart. Ipo EURAUD ipo on. Okay, ngani, let me clear all drawings, remove all drawings. Okay, tuanze na monthly time frame. Napenda sana kuanza kwenye monthly ili kupata picha kubwa zaidi, no. Japo sio lazima sana kwa sababu mimi sio investor, lakini unajua kukusanya more confluences. Tunapoona kwa kipindi kirefu based on monthly, EURAUD inapanda, okay, inaamsha juu, inafuata trend line, okay. Kwa Kirefu, na kwa sasa market imekuja kutouch trend line twice, imegusa mara ya kwanza imekuwa rejected, mara ya pili imegusa tena imekuwa rejected. Okay, ngo tu zoom in tuone picha kamili. Okay, kipindi market ilivyogusa ile trend line twice, imegusa, imebounce ikaenda juu, ikaja tena ikabounce ikaenda juu, imetengeneza double bottom. Okay, imetengeneza double bottom. Sawa? Imetengeneza double bottom, imegusa mara ya kwanza ikawa rejected, imegusa mara ya pili imeenda juu. Okay, ilivyogusa hapa, market ilipofika hapa ikakutana na hii resistance ikashuka chini. Kwa hapa juu nako kuna zone ambaye zone ukiangalia kwa nyuma unagundua pia ni sehemu ambayo ni zone muhimu kwa sababu market ilishaigusa mara wakati ipo juu ina trade above this zone, imegusa ikawa rejected, imegusa ikawa rejected, imegusa tena ikawa rejected, then ikakusanya nguvu zaidi ikaipasua, nayo imekuja ku retest, imekuwa rejected, imeshuka, imeshuka nayo imepanda, naona pia inakuwa rejected. Okay, kwa so far kwa monthly time frame price ipo trapped katika hizi zone mbili hapa. Okay, je, price itashuka mpaka huku chini au itavunja? Ndio tunachokitafuta hapa. Okay, twende weekly. Kama nipo faster sana guys, mnaweza mka comment hapo chini, mtoe maoni yenu kama nipo faster au niko slow. Okay, yeah. Twende weekly tuone picha kinachotokea kwenye market kwa sasa ni kipi. Okay, based on weekly, tunaona kitu interesting zaidi. Wakati price inatoka hapa chini kwenda juu imetengeneza a W pattern. Okay, W pattern unaweza usione vizuri, lakini ukitumia chart line chart utaiona vizuri W pattern yetu hapa. W za kwenye chart sio za kwenye vitabu kwamba inakuwa smooth. No, W za huku ni zimesambaa, lakini ni W. Okay. Kwa baada ya W pattern tunachotegemea market ifanye nini? Baada ya W pattern, baada ya market kutengeneza W pattern, tegemea market baada ya kuvunja neckline ije retest trend line, hiyo neckline, then iende juu. Okay. Yeah. Kwa tunategemea market ije retest hii hapa neckline yetu, then iende juu. Okay. Yeah. Weekly everything's bado nako ni bearish. Ipo imekutana na resistance, imekuwa rejected, inashuka chini. Let's go to daily tuangalie kinachotokea on daily basis. Sorry guys, nikiingia kwenye kompyuta mambo yanakuwa mazuri zaidi. Okay, kwenye daily, kitu chingine cha kuadd, I'm sorry guys, nimesahau. Kwenye weekly, napenda kwenye weekly hapa, ili tujue market ita retrace mpaka wapi, itakuja ku retest mpaka wapi. Mara nyingi napenda kutumia Fibonacci retracement. Nitachora hapa wave ya kwenda juu ilipoanzia mpaka ilipoishia hapa. Okay, kinachoonekana ni kipi? Levels za muhimu ambazo mimi naziita golden ratio ni 0.3 ambapo mara nyingi retracement inaanziaga hapa, au 0.5 au 0.6. Okay, is golden ratio hapa. Okay guys, ngo nichore hii nifunike hizi zone, ni hizi kuanzia 0.3 mpaka 0.6 hizi. Tunategemea Price ije iretest mpaka hii zone between 0.3 na 0.6 humo fanye yake, then iende juu. Okay, ndio umuhimu wa Fibonacci na kuonesha zile retracement levels. Okay, lakini 0.3 naona inakuwa supported na hii neckline ya hii head and shoulder ya previous wave ya kwenda chini. Okay, kwa hii market is likely ku reverse katika 0.3. Okay, lakini general humu ndani ndo tunategemea kuona pattern ambayo itatuashiria kwenda juu au otherwise. Okay, yeah. Ngoja nisitoe hii hapa, japokuwa kwenye daily itaonekana kubwa sana, ngoja niipunguze au niachane nayo. Okay, tuende kwenye daily, tuende kwenye daily, kwenye daily, sorry, kwenye daily tunaona market baada ya kuwa rejected hapa juu inakuja sasa kwenye ile zone yetu ambapo kuna 0.3 up to 0.6. Kwa tunasubiri market ije hapa. Kwa all in all, kwa Euro AUD tunasubiri market ije hapa itupe any reversal sign kwamba itaenda juu au itashindwa ishuke paka chini. Kwa hapa tunasubiri opportunity ya kubuy hapa mpaka hii zone hapo juu. Okay, ile eneo hapa,
Like heaven when I wake from a menage. I got every kind of color car in my garage. And I cut on with my bitch and a massage. Buy a lot of diamonds, I flash my
ile eneo hapa tunasubiri market ifike hapa tuangalie kitakachotokea.
We locked in together forever, that's if I'm poor rich. Make 'em call me Papa, better way I get that porridge. Walk inside the club and it starts storming.
Hapa market ije hapa itaonyesha sign ya kwenda juu na iende juu. Lakini pia ili kupata market ita reverse wapi, tutumie njia nyingi kadri inavyowezekana. Ya kwanza tumetumia Fibonacci kujua kwamba market je itashuka mpaka wapi. Njia ya pili, wakati inaenda juu hii market unaweza kuona ilikuwa inaenda na hii trend line hapa. Okay? Na hii trend line unaona hapa imekuja kugusana na hii zone yetu hapa. Kwa market inaweza kaja deeper mpaka huku, then ikaenda juu. Okay? Ikaja deeper hapa, so possible, lakini inakuwa ndani ya ile ratios zetu ikaenda juu. Okay? Ndio hivyo guys. Kwa hii ni tunasubiri market itupe confirmation. Okay. Kwa opportunity kwa sasa hivi opportunity iliyokuwepo hamna opportunity, ila kwa leo opportunity iliyoprovidiwa na hii pair ni mtu ambaye amesell hapa kuja huku chini, ambaye nilikuwa mmoja wapo, lakini nilikuwa stopped out. Nitashuka kwenye lower time frame kuonyesha kwa nini nilikuwa stopped out. Nilisell kutokea maeneo haya mpaka hii zone hapa 0.3. Okay, lakini nilikuwa stopped out. Nitashuka chini nionyeshe kwa nini nilikuwa stopped out. Tunasubiri price ifike hapa, hii maeneo hapa ifanye reversal iende. Otherwise ikivunja kabisa huku tunasubiri ikivunja ifanye retest. Ikivunja hizi tunasubiri ifanye retest to sell paka hapo chini. Okay? Yeah, lakini ikivunja hapa juu, baada ya kupata opportunity, kama tukipata opportunity hapa kwenda juu, tuta sell. Target yetu ya kwanza itakuwa hapa, Lakini tutafanya trailing trade ya kukimbiza kwa sababu hatujui kama itavunja hapa au itashuka tena hapa. Baada ya ku break even hii trade, baada ya market kufika hapa ku lock some profit au kufungua trade mbili, moja una take profit hapa, nyingine una break even baada ya market kufika hapa. Hiyo ambayo market trade itakayobaki, price ikivunja tunasubiri retest na retest eneo iendelee kwenda juu. Hii trade itakuwa nzuri zaidi kwa sababu itakuwa ina move ndefu sana kuelekea juu. Tutakusanya mchuzi wa kutosha. Tutakusanya mchuzi wa kutosha. Okay. Ngoja tushuke kwenye 4 hour nionyeshe msiba wa leo ulionikuta. Okay, 4 hour. Hii ni 4 hour. Okay. Monitor is drawing chap chap. Nilitrade kutoka hapa. Nakumbuka. Mpaka hapa. Stop loss yangu niliweka above hapa. Above hapa. Of course ku trade based on 4 hour, lakini inaonyesha vizuri. Nilikuwa stopped na hii wick up. Nilisell mpaka hapa chini. Okay. Kwa nini nilichukua hii trade? Nilichukua based on 1 hour or 15 minutes. Let's go to 1 hour tu.
I can drip on the ground too. So my hood let it down too. I can decide. Foreign car on my ride. The phantom bros by his wide. Met the boy be let watch. I put some more rocks in the watch. Middle finger to the cops. We against the world like Tupac. Tell them run work, get you shot. The whole world love you when you hot. Think how you gave me a shot. They say much they thought I was shy. I took off and went straight to the top. They can't fit me, I think I'm too high.
Nilichukua trade kwa sababu kwanza market imetengeneza kama KM pattern, nika reversal pattern, japokuwa ni kadogo lakini kalinipa confluence. Ilipokuja hapa ikawa ina umeona, ilivyoshuka hapa ikapanda hapa ikawa resisted, ikashuka chini, ikaja tena ikawa resisted, ikapanda ikawa resisted, ikashuka, ikapanda tena ikawa resisted. Ndio maana nika sell. Kuona hapa juu hapa kuna kizoni hapa. Kwa hiyo nikaweka sell stop hapa chini. Kwa hiyo hii candle ikaja ika trigger trade yangu. Market makers hawaendi mbinguni. Hii candle ika trigger trade yangu, alafu hii candle iliyofuata ikapiga stop loss yangu, market ikaendelea kushuka chini. Of course hii trade nilikuwa mbali kidogo na simu, nilikuwa busy kidogo, kwa hiyo sikuona kilichotokea hapa, nikaja tu kukuta market imeshashuka huko chini. Lakini ningekuwepo baada ya kuona hii pin bar, ninge jump kwenye trade nyingine right in. Okay, ningekusanya pips zangu hapo. Sio ni pips ngapi sasa hivi ningekuwa nazo? 61 pips. Yeah, tusubiri market itatupa nini tena. Asanteni kwa kusikiliza. Usisahau ku like, subscribe, kutoa comment hapo chini, na majungu pia yanaruhusiwa, yanakubaliwa. Asanteni. G's out.